Kifupi nimekutana na Chris Brown.
Oh, anakwambiaje?
Yeah. Kwa hiyo tutegemee yani hivyo, lakini bado iko undercover na meneja tayari nishaunganisha. Kwa hiyo meneja wakiongea kama itasu basi.
Okay,
Ilikuwa ni party, kwenye party na yeye naye alikuwepo, ndio huko tulipokutana na hivyo, unajua yeye msanii mkubwa, kaomba kuongea naye na nini ya tulivyoongea, nikamwambia hivi nafanya hiki na hiki. Mwisho wa siku alionyesha kuwa interested ya na vitu.
Okay.
Najua nina management baada ya kumwambia yani akishafika anajua lazima obvious una management, hata kama usipomtaja meneja wako ni nani, lakini anajua.
Okay.
Na ilikuwa issue ni kwamba kumkutanisha na kumuunganisha yeye na meneja. Hii safari ilikuwa nchi mbalimbali za Europe ambazo nimetembelea, sijaenda sehemu moja, nimeenda sehemu tofauti tofauti, na mwisho wa siku ambapo nimetoka kuja huku ilikuwa ni Dubai, Dubai kurudi Tanzania. Yeah. Dubai ilikuwa ni matembezi na Ulaya nilienda kumtembelea bebi wangu. Kati ya mameneja ambao nimewapata wamesimama wamenyooka, huyu ni meneja namba moja. Kwa hiyo mbali tu na umeneja, kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya aside. Kwa hiyo naweza kusema ni mtu muhimu sana kwangu. Yeah.
Licha tu ya kuwa msanii, ni rafiki yangu sana, ni mtu wangu wa karibu, ni mtu ambaye tumetoka mbali kwenye kila kitu, so nafurahi kuwepo kwa ajili yake. Ni mnataka msanii wangu aimbe?
Yuko kidogo kionjo tu.
Hapana, mimi kama meneja yake simruhusu aimbe hapa. Kwanza amechoka sana na safari, anahitaji kupumzika.
Ah, kidogo tu yani.
Nimepata exposure na nimekutana na baadhi ya wasanii huko nje ambao tumeongea kuhusiana na masuala ya kufanya collabo. Kifupi nimekutana na Chris Brown.
Oh, anakwambiaje?
Yeah. Kwa hiyo tutegemee yani hivyo, lakini bado iko undercover na meneja tayari nishaunganisha. Kwa hiyo meneja wakiongea kama itasu basi.
Okay,
Ilikuwa ni party, kwenye party na yeye naye alikuwepo, ndio huko tulipokutana na hivyo, unajua yeye msanii mkubwa, kaomba kuongea naye na nini ya tulivyoongea, nikamwambia hivi nafanya hiki na hiki. Mwisho wa siku alionyesha kuwa interested ya na vitu.
Okay.
Najua nina management baada ya kumwambia yani akishafika anajua lazima obvious una management, hata kama usipomtaja meneja wako ni nani, lakini anajua.
Okay.
Na ilikuwa issue ni kwamba kumkutanisha na kumuunganisha yeye na meneja. Hii safari ilikuwa nchi mbalimbali za Europe ambazo nimetembelea, sijaenda sehemu moja, nimeenda sehemu tofauti tofauti, na mwisho wa siku ambapo nimetoka kuja huku ilikuwa ni Dubai, Dubai kurudi Tanzania. Yeah. Dubai ilikuwa ni matembezi na Ulaya nilienda kumtembelea bebi wangu. Kati ya mameneja ambao nimewapata wamesimama wamenyooka, huyu ni meneja namba moja. Kwa hiyo mbali tu na umeneja, kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya aside. Kwa hiyo naweza kusema ni mtu muhimu sana kwangu. Yeah.
Licha tu ya kuwa msanii, ni rafiki yangu sana, ni mtu wangu wa karibu, ni mtu ambaye tumetoka mbali kwenye kila kitu, so nafurahi kuwepo kwa ajili yake. Ni mnataka msanii wangu aimbe?
Yuko kidogo kionjo tu.
Hapana, mimi kama meneja yake simruhusu aimbe hapa. Kwanza amechoka sana na safari, anahitaji kupumzika.
Ah, kidogo tu yani.
Nimepata exposure na nimekutana na baadhi ya wasanii huko nje ambao tumeongea kuhusiana na masuala ya kufanya collabo.